Ati mtu mkubwa? No, alikuwa tu kijana mdogo, but alikuwa ni mtu wa maombi. Alikuwa ni mtu wa maombi. Unapofungua First Samuel 17, tutaangalia maandiko kutoka verse 32. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Yes, kutoka verse 32. Wacha tusome, inasemaje? And David said to Saul, "Let no man's heart fail because of him. Their servant will go and fight with this Philistine." Unaposoma maandiko kutoka pa verse 2, unaona ya kwamba Daudi alimwambia Sauli ya kwamba yeye ako tayari kupigana na Goliath. Sauli aliangalia umri ya Daudi, vile Daudi alivyo, akashangaa sana, huu mtoto anawezaje pigana na huu mtu mkubwa huyu Goliath? Maana Goliath was a giant, mtu mkubwa sana, kwa mrefu sana. But sasa Daudi anasimama na ujasiri ya kwamba anataka kupigana na Goliath. Nisikize we kijana ambaye umefika hapa hivi leo. Kuna Goliath wengi sana katika maisha ambapo utahitajika kupigana na wao. Na ndio uweze kupigana na huyo Goliath, you need the power of God. Kuna Goliath katika maisha ya kila mtu. Kuna Goliath na lazima upigane na huyo Goliath. Na hiyo Goliath wa leo hii ni nani? Ni Shetani Ibilisi. Daudi alikuwa ni kijana mwenye ujasiri mkubwa sana. Alikuwa mjasiri. Wakati wewe kijana unatembea na Mungu, ile kitu itaingia katika maisha yako ni ujasiri. Huwezi ogopa chochote. You will be ready to face anything, to challenge anything. Daudi kusimama mbele ya Goliath na kumchallenge kwa rahisi, kitu rahisi. Unaposoma maandiko hiyo First Samuel 17 kutoka verse 32 mpaka 51, unaona Daudi anasimama katika ujasiri. Alikuwa ni mtoto mdogo, lakini kiroho hakukuwa mdogo. Kiroho hakukuwa mtoto mdogo. Kiroho alikuwa ni mtu mzima. Unaweza kuwa uko vile ulivyo hivyo, wewe ni kijana, but wewe ni kijana ambaye maisha yako ni ya maombi. Maombi inakufanya unakuwa mkubwa in the spirit. Sasa wewe kijana unafaa kuomba. Praying is must, it's not option, it's must. Na wakati unaomba, Mungu ataanza kusema, sitasikia maombi huyu mtoto. Hapana. Hapana. Mbele za Mungu hakuna mambo sijui mtoto, mtu mzima, no. Hapana. Hapana. Wewe kama kijana umeamua kujiachilia mbele za Mungu na unaomba kupitia moyo safi. Moyo wako ni safi. Wewe unatembea katika utakatifu. Sababu ile kitu inazuia maombi ya wengi isifikie Mungu ni nini? Ni uchafu, yani dhambi. So the moment wewe kijana unaanza kutembea katika utakatifu, unajitenga na kila aina ya uchafu. Wakati unaingia kuomba, maombi yako lazima itingise dunia. Dunia leo hii inataka mtu kama Daudi, kijana kama Daudi. Kijana kama Daudi.
Ambaye alikuwa mjasiri. Mjasiri. Tunaposoma hiyo maandiko kutoka hiyo verse 32, twende hapo verse 33 nasemaje? Na tuwe makini, sitaki watu kumove. Verse 33 inasema, and Saul said to David, thou art not able to go against this Philistine to fight with him, for thou art but a youth, and he a man of war from his youth. Verse 34. And David said unto Saul, their servant kept his father's sheep, and there came a lion and a bear, and took a lamb out of the flock. Verse 35 nasema, and I went out after him and smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and slew him. Soma maandiko, unaangalia ile experience Daudi alikuwa nayo wakati alikuwa anachunga mifugo ya baba yake. Mnyama yote anapokuja kujaribu kuchukua mifugo ya baba yake, Daudi alikuwa anainuka na kupigana na huyo mnyama. Alikuwa mjasiri wa viwango vya juu. Nisikize, ukiwa kijana unaotembea katika nguvu za Mungu, hii dunia haiwezi weza kucheza na wewe. Hii dunia itakuheshimu. Hii dunia itakuheshimu. Kwanza, the moment unakuwa na masomo, wewe umesoma. I remember wakati nilikuwa shule, na hiyo testimony ambayo nimewapatia, I think nilikuwa bado nilikuwa around, nilikuwa bado niko nyuma sana shuleni, maana mimi niliingia shule nikiwa mkubwa, but nilikuwa naweza kufanya a miracle ya uponyaji, sababu huduma yangu kubwa ni ya uponyaji, healing ministry ndio nimetoka naye mbali. Deliverance, Mungu amekuja kunibariki wakati nilikuwa natembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unapotembea na Mungu, Mungu lazima akupatie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na there is a lot of miracles ambayo ilifanyika when I was young. When I was young. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka uwe kijana wa kutembea katika nguvu za Mungu, lazima katika umri ambayo uko ujifundishe kufunga, fasting. Ambaye hataki kufunga, basi itakuwa ni vigumu sana aweze kuexperience the power of God. Utaniambia, Apostle, mimi ni mdogo, nitaacha kweli kuachana na sahani ya lunch? Yes. Na wengine hapa mwezi kosa lunch. Unasikia ni kama tumbo inawaka moto. Mama, una lunch leo? There is what we call a simple fasting. Simple fasting. Simple fasting ni ile fasting yenye unaweza ukafanya. Wewe unaweza ukafanya. Ile strong and a very serious fasting, eh? Huwezi fast hiyo kama hujaanza na hii yenye unafaa kuanza. Hii kidogo unakosa lunch. Unaweza tu amuka useme leo nataka nikose lunch. Na kama unajifundisha kufast, unaweza kula breakfast then ukose lunch. So safari yangu ya fasting nilianza kujifundisha nikiwa shule. Now I can do any kind of fasting and survive. Na nikikuja hapa you see a miracle. Ili uweze kutembea katika safari ya nguvu za Mungu si kitu rahisi kama kijana. Sababu vijana wa leo hamtaki kulipa gharama. Hamtaki kulipa gharama. Hamtaki kulipa gharama.
Mimi nimeona shetani katika maisha yangu. Nimeona, unajua kuna kitu unaona inafanyika kwa maisha yako unasema hapana, this is the devil, this devil. Sahi at your age maybe hujaona shetani. Ngoja kuwa tu. Sahi unaambiwa na mama omba. Wewe ni ule unalalanga, unalala. Kuamka unamkanga asubuhi. Unauliza mama, na mama tuliomba kweli? Mama anakuambia uliomba lakini hukusema amen. Amen, unaamka asubuhi unasema amen. Sasa wewe kweli utakuwa kijana ambao utaokoa kanisa kweli kesho? Wewe utakuwa kijana ambao utaokoa familia hii kesho? Maana leo hii familia yako wanakubeba, kesho wewe ndio utajibeba. Vipi without the power of God? Utajibeba vipi kama una msingi ya maombi? Utajibeba vipi kama wewe haujabeba moto?